Alex Ngereza, mgombea pekee Wallace Karia amefanikiwa kupitishwa na amepita, ni rais tena kwa muhula mwingine. Bila shaka hilo halikuwa na utata eh? Ila wasiwasi ulikuwa ni je, wajumbe watampitisha ama hawatampitisha, lakini wamempitisha kwa sababu alikuwa peke yake.
Of course wamempitisha kwa sababu kwa peke yake, lakini kwenye uchaguzi pia umeweka historia pia ya kipekee kwa sababu kulikuwa kuna wagombea pekee watatu kwenye watatu wanne, yes.
Okay. Sawa, tarudi kwako Kevin Lyamuya. Hii inatoa ishara gani na inatoa taswira gani kwa rais ambaye tunamtem kama miongoni mwa marais ambao wamewahi kuongoza mpira wetu kwenye mafanikio makubwa sana, akirejeshwa tena na kuaminiwa na wajumbe kwa mara nyingine tena?
Awali ilikuwa ni sekeseke kubwa sana. Hakukuwa na uhakika kwamba Wallace Karia ni kweli anahitajika ndani ya uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, kulingana na namna ambavyo mapingamizi yalikuwa ni mengi na ikaonekana ya kwamba rais huyu kabla ya kuchaguliwa tena katika hicho kiti cha uongozi TFF alikiuka baadhi ya kanuni ikiwemo swala la endorsement ambazo alizikusanya kwa asilimia kubwa, na watu walikuwa wakihoji pia kuhusu namna ambavyo Wallace Karia pengine alivunja pia kanuni za uchaguzi kabla hata swala la kukusanya endorsement. Lakini yote kwa yote tulishazungumza hapa mara kadhaa ya kwamba ni imani kubwa ya watu kwa Wallace Karia ndio ambayo imesababisha apate udhamini wa kutosha kuelekea katika uchaguzi huo, lakini pia hadi kufika katika siku ya uchaguzi wenyewe tukaona pia na imani ya wajumbe kuweza kumpitisha katika swala la kuiongoza shirikisho la soka Tanzania. Kwa hiyo kitu ambacho Wallace Karia anatazamia, wanasema kwa mtazamo ambao tunauona baada ya huu uchaguzi kufanyika ni mwendelezo wa Wallace Karia kufanya kile ambacho alikiahidi tangu awali katika
Achana na endorsement na achana na mambo mengine yote, unadhani mafanikio yake pia alikuwa sehemu ya kumbeba kwenye huu uchaguzi, kwa maana ya kile ambacho amekiachieve hasa kwenye mhula huu wa mwisho?
Hilo wala halihitaji majibu marefu sana, ni kitu ambacho kinafahamika vyema kuanzia maendeleo ya timu za taifa za Tanzania, timu za wakubwa, timu za vijana, lakini pia tunaona namna ambavyo kuna uwazi mkubwa ambao unaonekana katika uendeshaji wa soka la Tanzania kwa upande wa ngazi ya klabu, namna ambavyo vilabu vinashirikishwa katika mambo kadha wa kadha, lakini pia maendeleo ya miundombinu ya soka hapa nchini Tanzania kwa kiasi kikubwa yamewaridhisha watu wengi, na ndio maana pia imani ya yeye kuendelea kubaki katika uongozi pia imembakiza katika uongozi huo. Kwa hiyo hayo mambo aliyofanya yote ndio amefanya pia kuiing'arisha Tanzania katika upande wa soka la Kiafrika zaidi. Tunategemea kuona vitu bora zaidi katika huu muhula mwingine ambao unafuata wa uongozi wake.
Alex, sasa nirudi tena kwako. Ulikuwa unatuambia kuna mambo kadhaa ambayo yamefanyika kama sehemu ya historia ambayo imejitokeza pale jijini Tanga baada ya Wallace Karia kupitishwa na wajumbe. Hebu tupitishe historia ambayo imewekwa na uchaguzi huu.
Huu ni uchaguzi ambao umeweka historia kubwa kwenye mpira wa Tanzania kwa sababu sio tu Wallace Karia ambaye alikuwa anagombea peke yake akiwa mgombea ambaye hana mpinzani, lakini kuna wagombea wengine wa kamati tendaji ambao pia walikuwa hawana wapinzani. Kwa mfano kwenye zile kanda kuna kanda namba 2 alikuwa mgombea ni mmoja, kanda namba 4 mgombea alikuwa ni mmoja, lakini pia kanda namba 6 pia mgombea alikuwa ni mmoja. Na Wallace Karia kama rais alikuwa mmoja pia kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tulikuwa tuna wagombea wanne ambao walikuwa wako peke yao. Kwa hiyo ilikuwa lazima tu wapite. Sasa baada ya kuwa wanagombea peke yao, manake tunasubiri sasa ridhaa kutoka kwa wale wajumbe sasa ambao ndio wanaenda kupiga kura kuwapitisha wale. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao umeweka historia ya kipekee kwa sababu kupata mtu mmoja pekee kwenye kanda moja yaani sio kitu ambacho huwa kinatokea mara nyingi, kwa sababu ujue pia kuna zile chaguzi za vyama vya mikoa. Kwa hiyo vikishafanyika pia ndo wanapata wale wawakilishi ambao wanakuja kuwakilisha pale kwenye shirikisho la soka Tanzania bara TFF. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao umeweka historia ya aina yake, kupata wagombea wengi ambao kwenye nafasi zao walikuwa hawana wapinzani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekishuhudia kwa mara ya kwanza kukiwa kuna watu wengi tofauti na chaguzi zingine ambazo zimepita. Lakini pia huu ni uchaguzi ambao ulikuwa unaenda kufanyika kukiwa hakuna presha kubwa kwa wapigaji wa kura, kwa sababu tayari mafanikio ya rais Wallace Karia yalikuwa yanaonekana wazi, lakini pia hata kwa wale wenye viti vya wa mikoa kwenye FA za mikoa Walikuwa wanajua nini ambacho wanaenda kukifanya, kwa sababu wanaona pia hata maendeleo kwenye vilabu yanayofanyika na kwenye soka pia kwa ujumla. Kwa hiyo hapakuwepo na pressure kubwa kuelekea kwenye uchaguzi kutokana na kwamba tayari watu walikuwa wanaelewa nini ambacho wanaenda kukifanya na aina ya watu ambao wanaenda kuwachagua, wanaona kabisa mafanikio yao jinsi ambavyo yamekuwa makubwa sana. Angalia kwa mfano, kulikuwa kuna changamoto kubwa sana kwenye mkoa wa Dar es Salaam hapa kwenye masuala ya mpira wa miguu. Zilitokea changamoto nyingi sana, vilabu kulalamikia baadhi ya vitu na nini, kuweka mapingamizi kwenye shirikisho. Unakumbuka eh? Yale mapingamizi unajua inawezekana ndo alikuja kumtoa pia Lameck Nyambaya ambaye pia alikuwa anagombea. Unajua pia hajapita eh. Alafu huyu amekuwa ni kiongozi wa muda mrefu sana wa DRFA, amekuwa mwenyekiti wa DRFA kwa muda mrefu sana. Lakini unaona pia awamu hii hajamtoa. Lakini vilabu vyake pia ambavyo viko chini yake, kwa maana kwenye mkoa wake, vimekuwa navyo na malalamiko mengi ambayo hayaishi kila siku kila siku. Manake pia pengine watu wameona kwamba kushindwa kuzimudu Simba na pengine ameshindwa kuzimudu Simba na Yanga, pengine ikapelekea watu kuona kwamba labda sio mtu ambaye anafaa tena kuiongoza DRFA, wamepata mtu mwingine pale kuwa nani, kwamba labda kuwa mjumbe kwamba anaweza kuja kugombea na kupata nafasi ya kuingia kwenye kamati tendaji ya shirikisho. Inawezekana hiyo imechangia yeye asipate hiyo nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati tendaji ya TFF. Kwa hiyo watu wanatazama vitu vingi sana kwenye uchaguzi na of course tumepata viongozi ambao wataenda kuiongoza TFF kwa miaka mingine minne, lakini kuna majina ya watu kama kina Lameck Nyambaya, watu wategemea kuona ameiongoza Dar es Salaam kwa muda mrefu sana, lakini vilabu vyake pia vimekuwa vikimsumbua mara nyingi. Pengine watu wameona wakimpa nafasi labda anaweza kuja huku akashindwa kusimamia mambo vizuri, kwa sababu kamati tendaji ya TFF ndio ambayo inaendesha shughuli za kila siku za TFF na kuamua mambo ndani ya TFF. Kwa hiyo ukiwa labda kuna watu wanahisi labda kuna kitu fulani hakijakaa sawa, wanaweza kutoa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuona tumepata viongozi wazuri ambao wanaweza kuongoza mpira wetu na ni viongozi ambao wamepita kwenye zile taratibu zote ambazo zinatakiwa mpaka mtu anapata sifa za kuwa rais na kuwa kamati tendaji.
Bwana, sasa hapa.